Ujinga vipi? Acha upumbavu.
Sio niache ujinga.
Hebu toka.
Haya, simama. Wewe, acha ujinga, acha ujinga, acha ufala. Umesikia? Hiyo tabia ya kuwa mimi natoka naondoka kazini huko, hapo na wewe unatoka unaondoka kwenye sherehe yako mwisho leo.
Wewe hizo habari umezipata wapi?
Eh?
Hizo habari umezipata wapi?
Unasemaje?
Hizo habari umezipata wapi?
Unaniuliza nimezipata wapi?
Eh.
Yaani mtu atakunyima ugali lakini maneno hakunyimi. Lazima atakwambia tu.
Sasa sikiza nikwambie. Akili za kuambiwa, maneno ya kuambiwa atakuwa changanya na ya kwako. Sasa wewe ukiambiwa tu neno umelibeba he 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 la kweli. Mengine ni ya uongo mume wangu. Sio watu.
Ya uongo wapi wao, kwani unakusingizia si kweli?
Sasa sikiliza nikwambie, sio watu wanapenda mahusiano yetu. Sio watu wanapenda sisi tunavyoishi. Wengine hawapendi, wanakuambia maneno ili tugombane, mume wangu tuachane, wao wafurahi. Mambo mengine yachanganywe na wewe mwenyewe. Mimi nikitoka hapa naenda zangu kwenye vikoba, kwani mimi naenda wapi? Wao wamekwambia mimi naenda wapi?
Ah. Kwenye vikoba. Kwenye vikoba ndo uanzie asubuhi mpaka jioni bado upo huko huko.
Kwenye vikoba ndio. Mume wangu wewe ni lini umetoka hapo mimi nikaondoka asubuhi mpaka jioni?
Aya sawa, jidanganye tu. Sasa mimi nakwambiaje, mimi naondoka kazini. Sasa ule wako mimi nitoka kwa kazini huko, nije mpaka nifike hapa nyumbani hapa nikuta upo. Kazi unayo.
Mume wangu, sikiliza nikwambie. Hiyo kazi hata nikiwa nayo, kwani kila siku si nayo? Si nayo kazi?
Eti ndio nidharau.
Sikiliza nikwambie. Wewe ukiondoka mimi lazima niondoke. Kwa sababu haiwezekani mimi niache hela zangu kwenye vikoba zipotee eti kwa sababu mume wangu sijui yupo ndani, sijui hataki nitoke. Kwani mimi ni kizingiti?
Sasa hizo hela zako mimi zinanisaidia nini?
Kama zikusaidie hala.
Tunakula mwenyewe. Sasa ndio nishasema naondoka. Nikirudi nikukuta haupo, kazi unayo.
Sasa nisikilize, kutoka natoka na la kunifanya hauna.
Ndio utanijua kama mimi ndo afande Mawembe. Wewe. Sasa eti sawa naondoka.
Sawa ndio.
Tutaona.
Kwa utanifanya nini wewe? Mponya nimekuweka hapa, nishakuroga mtoto wa kitanga mimi kwa wewe. Nenda wewe.
Surprise, surprise. Chama chama chama. Mambo.
Poa, kwema.
Kwema. Za wewe.
Nzuri.
Ah. Si wifi yako nimemkuta.
Wifi yuko ndani.
Hebu mwite basi bwana moja.
Wifi, kuna mgeni wako?
Wewe upaki rangi. Eti.
Dawa.
Una hela wapi? Unajiendekeza tu.
Wifi, naenda sokoni mara moja.
Kujiendekeza tu jamani. Watoto wa kike upaki hata rangi rafiki yangu.
Umeanza. Sasa kwambia sasa.
Kwema jamani. Uko poa? Njoo tukae kwa hapa. Achukua dumu hilo. Chukua dumu. Tuombe.
Niambie.
Safi za wewe. Uko poa?
Yaani kidogo nilivyokuona moyo wangu umesusa.
Kidogo pona moyo wangu umesuzika.
Yaani nimevurugwa hapa asubuhi asubuhi.
Nani kakuvuruga asubuhi?
Kubwa jinga.
Kubwa jinga. Hebu fanya hivi. Wewe leo nataka nikupake rangi moja tu udhurungi. Huyo kubwa jinga sasa utoe ukubwa jinga wake. Umeona vyombo hivi?
Yaani kidogo kidogo napata amani, sijui kwa nini yani.
Unapata amani. Sio karume.
Bwana.
Hapo kama unachekea tumboni una njaa mpenzi.
Ah.
Mimi hivi labda nikwambie ukweli tu, labda nikwambie mimi kutoka moyoni, mimi hapo wewe umekosea. Yaani kumchagua usinani huyu mwanajeshi si mgambo huyo. Wewe umekosea.
Bwana wanajeshi gani babu?
Kumbe sio mwanajeshi.
Wewe ndio kumpiga na mpiga mimi.
We, kumbe kubwa jinga.
Mimi nikikwambia kubwa jengo kubwa jengo. Basi nje nakwambia litakoroma ilibidi tu lionekane kwa na leo mwanaume likifika ndani humu.
Chekwa. Asa nikwambie, yaani mtu kama huyu hapa huyu. Yaani mtu kama huyu hapa huyu ndio anakuwa hata kupata watoto ngumu.
Sasa wewe tumeona sasa tuna miaka 3.
Miaka 3 rafiki yangu.
Na mtoto wa pili.
Watoto mnakaangia chips tena.
Akabali ndio hiyo chips kuku.
We.
Sasa kaenda chips kuku na yeye anakula, kuna kazi hapo.
Mtoto. Hamna kazi. Mnakwamiza mwamwa tena. Jamani, jamani. Dar es Salaam fish kula fish yani.
Kama hivyo.
Sasa mimi nikwambie tu, unajua moyo unaumbwa na moyo, sio moyo unaumbwa na jiwe. Kwa mimi nikwambie kutoka moyoni kwamba mimi my heart is bring to you. Yaani moyo wangu mimi umekupenda, umekufa, umeoza. Sio, umenielewa eh? Yaani mimi wewe nataka nikuweke ndani. Wewe utakula unachotaka. Kuna mapiza, si kuna nini? Sio ule weti ule ugali na dagaa kurusungu, sio ule ugali na mayai. Huwezi ukala ugali na mayai hata siku moja, ever and ever. Serious. Na wewe hautokaa upigwe. Kwani upigwe jamani? Angalia shavu la kushoto limevimba kama mimba ya panya. Wewe upigwe jigani, unampiga unakaa na mwanamke rafiki yangu unampiga kama mwanaume mwenzio. Sasa mimi nahakikisha wewe kwangu hautoumia. I swear to God.
Kwa hiyo mpaka langu watakuwa
Hebu nataka nikuoe wewe. Au unahofia kwamba nitakuwa nakulisha rangi? Huli rangi. Yaani mimi kwangu utachopata wewe, utapata cha kwanza, utapata chakula unachotaka wewe. Cha pili utapata mapenzi ya dhati. Cha tatu Utapata hitaji la moyo wako. Moyo wako unataka kwenda kuspend, iwe Coco Beach, iwe Kidimbwi, iwe wapi. I'm here for you. I'm just giving all time to give you more time.
Basi mimi hapa wala hata sina kipingamizi kwa sababu ni mtu wangu wa karibu muda mrefu tu. Nisaidie kwa 50 haraka mshika.
Ipo si umepata
Vipi? Wewe nisikilize. Hiyo tabia yako ya kuna mimi naondoka nakuja kuomba omba hela, nishakujua tabia zako. Hapo utakuwa umefuata hela. Sasa kwa taarifa yako, subiri kwanza niende kazini, nikirudi nitakupa. Sio umenielewa?
Kaka naye.
Ah.
Kaka subiri sasa.
Nini? Ah, sirudi nyumbani kwani umefuata nini huku?
Sasa unaenda wapi? Mimi nimekufuata wewe.
Ina maana hujui kama naenda kazini unaniuliza naenda wapi?
Kaka sikiliza, wifi kule nyumbani kuna mkaka anakujaga mpaka rangi.
Umesema?
Ndiyo wifi.
Mpige kwanza. Umesema ehe.
Kule nyumbani wifi.
Ehe.
Kuna yule mkaka mpaka rangi ndo amekuja. Wifi anakusaliti.
Wewe
Yaani yule kaka yule anatembea naye.
ndio kwanza umemuona leo, ndio tabia yake kila siku anakuja.
Ndo tabia yake bwana, mimi niko naogopa kukwambia. Sasa hivi nimetoka tu, yaani ulivyotoka tu na ikafika.
Naye kafika. Hivi hivi kumbe watu wanijue.
Ndo nikakukimbilia. Mimi nakwambia ona niambia mimi nimefuata hela.
Yaani kumbe ndio maana kila siku nikitoka tu na anatoka naondoka, nikitoka na yeye anatoka naondoka.
Yeye nakwambia kila siku anakujaga, mimi nikawa naogopa nitagombanisha, lakini leo sasa mimi ndo nimewaona.
Kwa kila Ah, sasa subiri, sasa sikiliza, sikiliza. Kumbe wewe kumbe ile swali ulikuwa unalijua kwa maana kuja naondoka nakuja naondoka na umenyamaza, umekaa kimya tu usemi.
Mimi nilikuwa naogopa kaka, si unajua si unaambiwaga mawifi wanafiki.
Wewe.
Mimi nikawa naogopa kukwambia yani.
Yule ulivyotoka pale mwacha pale nyumbani pale.
Ndio yuko pale amekaa.
Nipeleke twende.
Twende.
50,000. Sasa mbona umetaja hela ndogo rafiki yangu?
Ni hiyo tu.
Yaani 50,000 hiyo mpenzi wangu wewe umepata baby nchumu.
Sawa.
Asante. Umesikia? Umesikia nani? Yaani hapa kwa mimi ninavyoona kwamba hiyo rangi ambayo unaitaka wewe hamna.
Basi ungeenda tu Kariakoo kununua.
Kaka.
Bro kwema.
Ah, kwa vipi?
Haisafi bro.
Ah, mke wangu naona ile swala langu la asubuhi nikusisitiza umenisikiza vizuri. Yaani hujatoka sasa leo nimekufika nyumbani leo. Kwani unaondoka wapi wewe?
Nani? Mimi wafikiri niko naondoka?
Unaenda?
Bro, mimi niko naambiaje ubibie kwamba rangi unaitaka hamna.
Ulikuwa unaenda? Eh. Ah.
Basi umeona hapo kwenye kitenga hichi.
Eh.
Rangi nataka ile nyekundu ambayo ina zambarau ndani yake.
Lakini haipo.
Hamna.
Mbona mimi na rangi ndani zingine zipo hazina kazi? Wewe eh?
Sasa umeona na rangi nyingi tu rafiki yangu, unanisumbua sumbua mimi wewe nawe kusumbuana
Ah.
Kaka.
tu.
Ah, sawa sawa. Sasa wewe labda katika pitapita zako ushawahi kuona boti inapita sheli?
Boti labda inapita sheli. Na sheli hamna hata mafuta ya kula.
Ah, ndio leo sasa utaliona.
Na
Yaani leo boti itapita sheli kuongeza mafuta. Ushawahi kuliona? Mkangu. Huyu ndio mwenyekiti wenu wa vikoba uliokuwa unaniambia.
Eh.
Ah, na leo kama wako kupata nyumbani. Kwa vile nikwambia hamna kutoka nyumbani. Ndio maamua muite aje kumhesabiane.
Kwani wewe mume wangu wewe hujui kama wewe ni mpaka rangi jamani?
Ah, mpaka rangi. Yaani niambia.
mimi bro
Sasa mpaka rangi huyu.
Ah, sawa.
mimi nikwambie tu ukweli kutoka moyoni. Mimi bwana mimi napaka rangi. Wewe masaa mwenyekiti wa vikoba mimi sijayataka kwa mwenyekiti wa vikoba, sio muongo.
Unapaka rangi. Ah.
Sema tu labda watu wananitaga mwenyekiti, mwenyekiti. Sasa mimi zamani nilikuwa mwenyekiti lakini sio mwenyekiti wa vikoba, nilikuwa mwenyekiti wa bodaboda.
Mwenyekiti wa boda boda.
Bodaboda pale kwenye kijiwe cha katikati pale.
Ah, sawa sawa. Sasa hebu kuna swala tunataka tuende tukalijadili ndani kwanza, tujue tutafanyaje. Hebu twende. Wewe tulia.
Bro, nikwambie kitu.
Ehe.
Mimi hapa mimi mzee mimi nina mshono bro wangu. Yaani mimi hapa mimi mzee umeona upo nishika hapo.
Una mshono.
Mimi huko mimi natembea mimi nimekuona huko mimi si moyo wangu mimi wa plastiki. Sio
Unajua unisikiliza nikwambia, unajua mimi kule jeshini kule kitengo changu mimi, yani ni kuwafanyia watu wa operation hizi. Kwa hiyo kama una mshono, mimi narudisha vile vile, mimi nashona.
sasa kumbe mmeo daktari afu useme rafiki yangu vitu vingine mbona kama nitaka tufe uzeeni.
Eh. Yaani mimi ni mwanajeshi afu daktari. Mimi yaani kama una mshono mimi nasafisha kabisa.
Basi wewe bro kama vipi wewe kanipe hizo rangi tu mimi nipo nasubiri tu hapa.
Hizo rangi. Masuala ya rangi achana nayo. Eh, twende kwanza nikakushughulikia kwanza ile swala lako kwanza kama una tatizo si unajua, hebu tuende.
Bro, subiri.
Nakupenda wewe na huyo bwana
Bro.
Hebu twende, huko twende.
Dogo tena.
Leo ndo utanijua kama mimi ndio afande Mawenge. Hebu twende.
Dogo.
Inuka twende.
Dogo, mimi nakufa mimi jamani.
Mume wangu nisamehe jamani.
Mama, mimi naenda kupata
Wewe tulia huko.
Mume wangu nisamehe mkaka wa watu.
ulemavu huko bwana. Mama,
Mume wangu.
Hebu twende.
mama.